Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa nipende kujitambulisha mbele yenu. Mimi ni Respicius John, ni makamu mwenyekiti wa Chama Kikuu cha Ushirika Kagera, lakini nimeambatana na kaimu meneja mkuu ndugu Majid, hiyo ndio meneja wetu wa chama chetu ambao tumefika leo. Kwa niaba ya uongozi wa chama kikuu tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kutupa nafasi hii kuweza kuzungumza kwenye baraza lako la madiwani ili tuweze kuwasilisha angalau kwa ufupi miradi mipya na mipango tuliyonayo kwa ajili ya wakulima wetu wa zao la kahawa, ukizingatia kwamba sisi pamoja na nyinyi ndio muhimili mkuu wa kuhakikisha kwamba tunaendeleza zao hili la kahawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kesi hii tunakupongeza wewe binafsi pamoja na baraza lako kwa ujumla kwa uamuzi wenu wa kipekee wa kulifanya zao la kahawa kuwa zao kuu la kimkakati na kuliwekea mikakati mbalimbali kwamba angalau liwe ni zao ambalo litasaidia kuongeza uchumi wa wananchi wa Missenyi, kama tunavyoona katika wilaya za mkoa wa Kagera kwamba hili ndio zao kuu la kibiashara. Ni uamuzi mzuri na tunawapongeza sana kwa kufikia maamuzi hayo na kuweka mikakati mbalimbali ambayo inaonyesha kwa dhati kwamba itasaidia pia katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaelekeza kwamba ifikapo mwaka 2025 Tanzania tuwe tunazalisha takribani tani 300,000. Lakini takwimu kwa sasa zinaonyesha kwamba kwa Tanzania bado uzalishaji wetu ni mdogo, hatujazidi tani 80,000. Kwa hiyo tunayo kazi ya kufanya, na hata tukiangalia katika malengo ya mkoa wetu wa Kagera ya kuzalisha tani 100,000 ifikapo mwaka 2025, bado tuko nyuma, tuko kwenye takribani kwenye tani 60,000 ukiangalia uzalishaji wetu sote kwa mkoa wa Kagera kwa ujumla. Kwa hiyo kusudi tuweze kufikia tani hizo na kuonekana kwamba sisi ni wazalishaji wakubwa na tuweze kunufaika na bei nzuri ya zao la kahawa duniani, tunahitaji kuongeza uzalishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukilinganisha nchi yetu ya Tanzania na hata kwenye mkoa wetu wa Kagera na hata wilaya yetu ya Missenyi ambayo mwaka jana kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na idara ya kilimo ni kwamba tulizalisha takriban tani 2,800 ambazo naona ni kidogo. Sasa uzalishaji wetu unapokuwa mdogo, moja kwa moja lazima hata bei kwenye soko la dunia itapungua, kwa maana kwamba wanunuzi wengi wa zao la kahawa duniani wanapenda kununua kahawa katika nchi ambazo zinazalisha zaidi. Kwa hiyo ukiangalia bei ya zao la kahawa katika nchi ambazo zinaongoza kwa ukanda huu wa Afrika, hasa Ethiopia ndio ina bei ya juu zaidi na ndio wazalishaji wakubwa wa zao la kahawa. Lakini hata ukienda kwa nchi majirani, kwa mfano nchi ya Uganda, bado na wao bei yao iko juu. Moja ya kitu ambacho kinawabeba pamoja na sera zao kuwa nzuri ni swala zima la uzalishaji, kwa maana wao kwa mwaka mzima wanazalisha takribani tani 480,000. Sasa ukilinganisha na nchi yetu, kwa hiyo unakuta kwamba wanunuzi wengi kule wanakimbilia kule kununua zao la kahawa kwa sababu wanapenda kununua kahawa ikiwa kwa wingi. Kwa hiyo unaangalia kwamba bado inakuwa ni changamoto, na changamoto nyingine yetu kubwa pia ambayo inatukabili ni pamoja na matumizi ya zao la kahawa bado ni mdogo, unywaji wetu wa kahawa ni mdogo. Kahawa yote tunayozalisha Tanzania zaidi ya 90% inapelekwa nje ya nchi. Kwa hiyo sisi utumiaji wetu wa zao la kahawa ni mdogo, ni tofauti na mazao mengine. Tungekuwa tunatumia sisi wenyewe, basi tungekuwa na uimara na uhakika wa kuwa na soko la ndani. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana. Hata juzi tumesikia kwa namna ambavyo kiasi cha fedha ambacho mmetenga kwa msimu huu milioni 35 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnanunua miche ya kahawa na kuwasambazia wakulima ili kusudi waweze kupanda na kuboresha mashamba yao. Kwa hiyo binafsi na kwa niaba ya uongozi wa chama kikuu na vyama vya ushirika tunawapongeza sana kwa uamuzi huo, na kwa kutumia baraza hili niwaombe wakulima wenzangu tutumie nafasi hii ya kupata miche bure, itatusaidia sisi wenyewe kuweza kupanua mashamba yetu na kupunguza changamoto iliyopo kwa sasa, ambapo Mheshimiwa Mwenyekiti, miche mingi imezeeka, kwa hiyo uzaaji wake unakuwa ni mdogo.
Na inapozalisha kidogo pia inasababisha pia hata kahawa zile zinazozalishwa kuwa chini ya kiwango, ukizingatia ukilinganisha na kahawa ambazo miche inakuwa bado ni michanga, kwa hiyo inakuwa na punje kubwa. Wengi hawajui nini pengine kinafanya pia bei ya kahawa pia kupanda duniani. Kule wauzaji wa kahawa nje ya nchi mara nyingi wao wanauza kwa madaraja. Daraja la kwanza ambalo ni over 18 ambalo linakuwa na punje kubwa linakuwa na bei zaidi ukilinganisha na madaraja mengine. Wale walio katika vyama vya kilimo hai au organic ambao kahawa yao mara nyingi inakuwa inachukuliwa kwa madaraja wanajua. Kwa hiyo tunafikia tunajikuta kwamba kahawa nyingi tunayozalisha inakuwa ni undergrade. Kwa hiyo ikiwa kwenye undergrade kwa maana au kiwango cha chini, kwa hiyo pia bei ya zao la kahawa inakuwa ni kidogo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na tunaomba tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha kwamba kwa pamoja na sisi bajeti tulizonazo basi tunaongeza jitihada hizo ambazo tunazifanya, ambazo kama jamii ya wakulima wa Missenyi tutaweza kuchangamkia fursa hiyo, basi itatusaidia kujiongezea kipato, kwa maana sasa tumeona chini ya ushirikiano na uratibu mzuri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa waziri mkuu ambaye tulikutana naye Kayanga, lakini baadaye Bukoba, tukaweza kuunda kwa pamoja mfumo wa ununuzi wa zao la kahawa kwa njia ya mnada. Tumeona mafanikio makubwa ambayo yamepatikana ikiwa ni pamoja na ongezeko la bei ya zao la kahawa kupitia mnadani. Kabla ya kuanza mfumo huo, bei ya zao la kahawa ilifikia shilingi mwaka msimu wa 2021 ilifikia shilingi 1400 kutoka shilingi 1000 za msimu wa 2020. Lakini baada ya kuingia kwenye huu mfumo wa ununuzi wa kiushindani kwa njia ya mnada, tunaona bei imepanda. Kwa msimu jana ilifikia shilingi 2200, lakini kwa sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba bei ya zao la kahawa imepanda kwa zile ambazo zinauzwa mnadani na kufikia shilingi 2500, shilingi 2600. Kwa hiyo ni jambo la kipekee ambalo ni muhimu tukaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada zake za kuhakikisha kwamba inatusaidia sisi wakulima ili kuweza kupata bei nzuri ya zao la kahawa. Lakini na kwa wale ambao wanauza kahawa yao kwa maana ya organic, bei tumeona ikipanda. Kwa msimu huu imefikia shilingi 5300 kwa kilo moja ya zao la kahawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na tunaona kwamba kwa zao hili kama tukiwekeza zaidi itaweza kutusaidia kuweza kuondokana na umaskini na hata pia kupunguza zile changamoto mbalimbali ambazo tunaona kwamba zinatukabili sisi kama wakulima na wananchi wengine, kwa sababu kwa sasa inaonekana bei ya zao la kahawa inaendelea kuimarika duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyojua kwamba chama chetu, Chama Kikuu cha Ushirika Kagera KCU, ambacho kinaundwa na vyama 141 ambavyo viko katika wilaya ya Missenyi, wilaya ya Bukoba na wilaya Muleba, tumekuwa tukishirikiana kusaidia wakulima kuzalisha kahawa nyingi, lakini vile vile tumekuwa tukitoa huduma za ugani. Tunao maafisa ugani ambao tunawaajiri wanaofanya kazi kwa kushirikiana na maafisa ugani wa serikali, lakini vile vile tumekuwa tukifanya jukumu la kuratibu shughuli za ununuzi wa kahawa kwa njia ya mnada kwa kushirikiana na bodi ya kahawa. Lakini vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ni wanachama wa Fair Trade kwa maana ya biashara ya haki. Kwa hiyo kwa kushirikiana na biashara ya haki hiyo tunao mradi wa kahawa ambao tunashirikiana na biashara ya haki katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia wakulima kuwaongezea fedha na kusaidia katika uendeshaji wa hivi vyama vya msingi AMCOS. Kila mwaka, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawezesha AMCOS. Kwa mfano kwa Missenyi tunazo AMCOS 30 mpaka hivi sasa, lakini tunaziwezesha kiasi cha shilingi milioni 4 kwa ajili ya shughuli za uendeshaji wa vyama vyao, kwa maana ya uratibu, kulipia mishahara, kuongeza mishahara na posho za karani pamoja na mlinzi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na kwa kushirikiana na mfuko huo wa Fair Trade, mwaka huu tumeanzisha mradi, tunao mradi wa KCU Inclusive Energy Fund ambao utaweza kusaidia wanachama wa Fair Trade wenye cheti katika mitandao ya uzalishaji waweze kupata sola ambazo watazipata kwa bei nafuu na ziweze kuwasaidia pia kuwapunguzia gharama mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Malengo ya mradi huu wa sola kwa wakulima itaweza kuwasaidia kupata suluhisho la nishati safi na ya asili. Unakuta mara nyingi wakulima wengi kule vijijini wengine hawajafikiwa na umeme wa TANESCO, lakini hata wakati mwingine wanaelemewa na gharama za kulipia umeme huo. Kwa hiyo kama watakuwa wamepata sola itawasaidia sasa kubadilisha maisha, kama tunavyojua kwamba sola pia zina matumizi mbalimbali zaidi ya mwanga, lakini unaweza ukatumia pia kupikia, na hiyo itapunguza tatizo la uharibifu wa mazingira, ambapo tumeona mara nyingi kilio kikubwa kwamba watu wengi wanakata miti ovyo, wanashambulia misitu kwa ajili ya swala zima la kuni na mkaa. Kwa hiyo kupitia njia hiyo itaweza kusaidia, na hapa tunategemea kwamba matokeo tarajiwa kwamba kutakuwepo na ongezeko la upatikanaji wa nishati safi na asili kwa matumizi ya majumbani, lakini vile vile itasaidia upatikanaji wa elimu na taarifa muhimu kuhusiana na nishati safi na asili kwa wanachama, lakini vile vile itasaidia kuongezeka kwa upatikanaji wa huduma za kifedha zinazohusu nishati kwa hao wakulima wetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaliomba baraza lako na uongozi mzima wa halmashauri ya wilaya Missenyi kuweza kutupa ushirikiano na kutufikishia hizi taarifa kwa wakulima. Sasa hivi tumeanza kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa maana ya awareness kwa viongozi na wanachama mbalimbali, ili wakulima kule waweze kuona umuhimu wa kutumia hizi sola, na itakapofika wakati tutakuwa na moja ya shughuli ya maonyesho ya sola, ili mkulima yeye mwenyewe aweze kuchagua kwamba ni sola ya namna gani ambayo angependa kuitumia ili kusudi iweze kumsaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile tunalo jukumu lingine mbali na sola. Msimu huu tumeona pamekuwa na changamoto ya wakulima kuuza kahawa zao kwa njia ya ukutura na hata wengine kwa njia ya magendo kwa bei ya chini. Kwa mfano ukiangalia sasa bei imefikia shilingi 2500, lakini kuna wakulima wanauza kahawa zao kwa shilingi 1500. Kisa yeye anahitaji fedha labda kwa ajili ya kupeleka mtoto shule, ama anahitaji fedha kwa ajili ya kuendeleza shamba lake, ama anahitaji fedha kwa ajili ya mahitaji yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo anaona kusubiri mnada au kuchukua kahawa yake kwenye vyama vya msingi kwa utaratibu ulio rasmi, anaona ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tukaja na suluhisho kwa kushirikiana na mradi huo pamoja na fedha zetu sisi wenyewe, tumetafuta kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuwezesha wakulima kupata mikopo ambayo itapitia kwenye AMCOS zao, kwa sababu wengi unakuta wana changamoto zile ndogo ndogo, waweze kukopeshwa kiasi kile cha fedha, na wao baada ya kukopeshwa kwa utaratibu ambao utawekwa, watakuwa na hiari ya kulipa wakati wa kipindi cha mavuno. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wakati wa msimu wakulima wanajikuta wakati ule hawana kahawa, walishauza kwa njia ya utura, lakini unakuta kabla ya msimu, wakati ule labda ni wakati wa watoto kwenda shule na nini, na wengine wanashindwa kupeleka watoto shule kwa sababu ya gharama hizo ndogo ndogo. Kwa hiyo sisi kupitia SACCOS ambayo tunatarajiwa tutaianzisha, basi wakulima kupitia kule kwenye AMCOS zao wataweza kuwa wanakwenda kule kwenye vyama vyao kwa masharti yatakayokuwa yamewekwa, watajikopesha na wao wataweza kufanya mrejesho au marejesho ya kiasi kile cha fedha wakati wa msimu wa kahawa. Kwa hiyo tuombe pia katika hili taarifa ziwafikie wakulima wote na viongozi wa AMCOS, na tuombe wawe waaminifu. Hii tumeanza kwa majaribio, tuone kama itaweza kusaidia, na kama itasaidia tutaendelea sisi kama uongozi wa chama kikuu kutafuta fedha nyingi zaidi kwa ajili ya kuendelea kuwezesha hawa wakulima wa zao la kahawa. Kwa sababu tumeona mara nyingi wakulima hawaaminiki tunapokwenda kwenye benki, benki haziwaamini wakulima na wanaonekana kama hawakopesheki. Kwa hiyo tukaona kwamba tuanzishe nguvu yetu sisi wenyewe binafsi kwa ajili ya kuwezesha hili liweze kufanikisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbali na miradi hiyo miwili ambayo nimetaja mikubwa ambayo tunaamini itasaidia na kuboresha maisha ya wakulima, vile vile sisi kama chama kikuu tunayo mipango mingine. Mpango mmojawapo ni wa kusaidia vijana na wanawake kushiriki katika kilimo cha zao la kahawa. Takwimu zinaonyesha kwamba kwa mkoa wa Kagera wakulima wa zao la kahawa vijana hawazidi 5%. Kwa hiyo unakuta wengi ni wazee, hawapendi kilimo, ila wao wanapenda kushiriki katika mavuno wakati wa kutafuta masoko, lakini huko kwenye kuzalisha hawapo. Kwa hiyo tumeona tutafanya nini ili kuweza kuwavutia zaidi. Tumeona tuanzishe shindano kubwa la mpira ambayo tumelipa jina la Kahawa Cup ambalo litaanza hivi karibuni.
Mwishoni mwa mwezi huu wa 8, basi wafanye mashindano hayo. Wakati watakapokuwa wanakuja kushiriki kwenye yale mashindano, basi tuweze kupata nafasi ya kuweza kupitisha ujumbe wetu kwa ajili ya kuwahamasisha wapende kulima zao la kahawa, kwa sababu tumeona kwamba kahawa inalipa na kahawa inakunufaisha wewe, watoto wako, wajukuu pamoja na vitukuu na kizazi kitakachokuwepo. Wengi wa waheshimiwa madiwani hapa nyinyi ni wakulima, lakini mnaweza mkaangalia pengine kwenye mashamba yenu kuna miche ambayo pengine ililimwa na mababu zenu, lakini bado nyinyi mnaendelea kunufaika. Kwa hiyo lazima tuwalisishe watoto wetu, vijana wetu wapende kulima kilimo cha zao la kahawa ili kusudi kisije katoweka baadaye. Tumeona Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa takwimu za haraka haraka mavuno au mapato yatokanayo na kilimo cha zao la kahawa yanaendelea kupungua, lakini yanapungua kwa nini? Moja ya sababu ni kwamba pia uzalishaji unashuka. Kwa hiyo lazima tuwajenge hawa vijana waweze kushiriki kwenye kilimo hiki cha zao la kahawa kama mkombozi wa maisha yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuelekea mwisho, pia tutaanzisha vitalu kwenye AMCOS vya uzalishaji wa zao la kahawa kwa kushirikiana na Bodi ya Kahawa Tanzania, lakini vile vile tunaandaa wakulima wakufunzi ambao watashirikiana na maafisa ugani wetu kwa ajili ya kuelimisha wakulima wenzao juu ya swala zima la elimu ya ugani, na tunategemea pia kuanzisha mashamba darasa takribani 10 katika halmashauri yetu ya Missenyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru sana kwa kunipatia nafasi hii. Kwa sababu ya muda niombe kuwasilisha.